Yes, bana, hii ni exclusive interview na msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri na anawakilisha vizuri Bongo Flava, si mwingine ni Sarafina. As you can see, kwenye upoaji hajawahi kuniangusha, muda wote ni 100%. Waga natamani kujua ni kitu ambacho kinampa stress labda pale ambapo anataka kutoka nyumbani nivae nini na nini. Nianze sawa, mambo kwa mzima, pendeza sana.
Safi kabisa. Asante.
Mavazi huwa anakupa stress kabla ya kutoka nyumbani, labda huwa unafikiria sana nivae nini leo, nitokeje leo.
Lazima inanipa stress, lakini at the end of the day nashukuru Mungu pia amenipa jeans nzuri ambazo zinakubali nguo. Kuna mtu mmoja alishai kucomment kwenye Instagram akasema, hey, I was like okay, it's nice sababu Mungu kanipa jeans nzuri pia. Yeah.
Kuna waambia waga wanawachamba sana nyie mastaa, watu maarufu, pale ambapo mnarudia nguo. Wewe unarudia nguo.
Ambwa. Inategemea, lakini mara nyingi wasirudii. Lakini nikirudia hutaona picha zimepigwa mara mbili. Yeah, kwa sababu sasa wanategemea tuzipeleke wapi, tukazitupe. Alafu tunajaza nguo, tunazidi kuzijaza huko ndani. So yeah, it happens sometimes, lakini mara nyingi watu tunajitahidi tusipige pige sana picha. Ehe.
Kuna picha moja ilitrend Instagram, niona peji nyingi za ombea ombea zilipost ile picha, ulikuwa umevaa sehemu fulani zilikuwa kama wazi fulani hivi, watu wakaipost sana, akasema hii Sarafina siku hizi anajiachia sana bwana na vitu kama hivyo. Huwa unakutana na hizo comments labda
Yeah, nakutana nazo, lakini mimi mbona naona kama they just exaggerating vitu. Unajua wabongo bana, kuna namna niseme, kwa sababu mimi sija anything that's weird kwenye hiyo picha. Mimi naona fashion na vile vile I'm not too exposed. Sema wabongo ukiwapostia kitu kama hicho, wao wanang'ang'ana kuona kile ambacho wana zoom kwenye akili yao. Yaani ana zoom, ana zoom, ana zoom. Kuna kitu anakiwaza, unaelewa? Hicho ndio ambacho kinakuwa kinamsumbua. Lakini ukiangalia ni exposure ni kawaida hapa kifuani hata zaidi yangu, lakini ukija kulaba cutting nimekaje, chochote ambacho nimeexpose ambacho ni cha, unajua, viungo vya ndani nimeexpose, sija expose any of that kind. So mi nafikiri, na sio kama hivi vitu hawavioni, kuna vitu wanaviona zaidi ambavyo vipo kwenye mitandao, viko hapa, viko nje, you understand? Lakini wewe kwa sababu wanakujua, watakula na wewe sahani moja, yani watahakikisha kwamba kwa sababu unaelewa pia language yao, kama ni Kiswahili watakuchamba Kiswahili mpaka kikuingie. Lakini mi naona kama kuna muda wengine wanakuwa na ushamba fulani, wanataka kuona kama wanakujua sana. Like, no, you don't know me that much, lakini you know what I let you know. You understand? Kwa hiyo, na ile pia tu ni fashion, wazoee tu. It's just fashion. Yeah, it's nothing that serious. Not that serious. Yeah.
wanataka kuona ukiwa umevaa kijora
Hata ukivaa kijora utaona watakuja hivi, we naye mbona hujui kuvaa, usije fanya, yani hakuna kitu utafanya, utawaridhisha wote. Kwa hiyo unaweza ukavaa kijora na vile vile wakakusema, unaweza ukavaa something ambacho kinakufunika. Nafikiri kwa mfano kuna story moja nilifuatilia Tems, kuna kipindi wakati anavaa mwanzoni alikuwa anajifunika sana na nini, bado na penyewe hawataki watu, wanataka expose something na nini na nini. Unajua huwezi kuridhisha kila mtu. At the end of the day nafikiri wewe kitakachokufanya uwe comfortable and happy, you do it as long as unajua hujafanya vitu ambavyo viko too extreme kwa jamii or something like that. Yeah.
na mtu ambaye anakudesignia nguo au una design mwenyewe.
Yeah, I work with different people, lakini unajua kama interviews kama hivi nimevaa from a shop, Eliza's Wardrobe ndo amenivalisha mpaka chini. Lakini pia unajua nikiwa nafanya shows au nini, nafanya kazi na watu tofauti tofauti kama kina Raquel, kina Leon. Yeah, so I have different people ambao wananivalishaga.
By the way, unafanya vizuri sana sana sasa hivi kwenye muziki. Yaani naamini tukitaja top list ya wasanii wa kike kibongobongo, basi kuna namba pale 1, 2, 3 lazima uinase. How do you feel kuona unashika nafasi nzuri kibongobongo, lakini pia focus yako iko wapi kwenye kuweza kufika sehemu fulani ambayo labda wasanii fulani wa kike hakuweza kufika kwa hapa Tanzania?
I feel blessed kwa sababu unajua watu ni wengi ambao wanapambana kwenye game waonekane, wapate nafasi. Kwa mimi kuweza kuipata hiyo nafasi, siwezi kusema kwamba nastahili au na nini, but I'm grateful, you understand? Sababu kuna watu ambao wana vipaji zaidi lakini unakuta nafasi wanakuwa hawapati. So kwa mimi kuweza kupata nafasi, I'm feeling grateful na bado sijafika ambako nataka kufika. I'm still working. Lakini inshallah Tafika. Yeah.
Tukitaja list ya wasanii wa kiume wako wengi sana kibongobongo ukilinganisha na wasanii wa kike ni wachache na vitu kama hivyo. Story nyingi zinazungumza kwenye mitandao kuwa you guys wasanii wa kike hampeani support, mnakunjiana wenyewe kwa wenyewe. Is it true? Iko hivyo?
Sidhani kama ni 100%, lakini pia sidhani kama lisemwalo halipo. So ni kweli wasanii wa kiume wanasapotiana zaidi, lakini pia kwa sababu pia wasanii wa kike ni wachache na ni wachache, lakini pia tunasapotiana kwa sababu mimi nimesha different events za wasanii wa kike ya kusupport, all in support for them, na nafikiri it's subjective, yani tunasapotiana, lakini maybe tunaweza kufanya zaidi kwa uchache wetu. Yeah.
Ilishatokea msanii wa kike mwenzako akakukunjia kwa namna yote ile?
Kunikunjia as in
Whether ulimuomba collabo akazingua akakuzungusha, au kuna kitu ambacho ulifanya anakuzungusha na vitu kama hivyo.
Yeah, ilisha kutokea huko zamani, labda kwa sababu bado nilikuwa najitafuta. Siwezi kulaumu sana, lakini I think pale ambapo labda itatokea tena, I hope it will be different. Yeah.
Sasa hivi mnaongea na msanii ambaye alikukunjia zamani?
Yeah.
Vizuri.
Ah, mimi sinaga mpambamba.
Niliona juzi mlikuwa wote.
Wewe mimi sijataja jina, wewe na mambo yako mwenyewe, mimi sijataja jina.
Kwa vizuri sasa hivi.
Ah, mimi niko vizuri na kila mtu, niko vizuri na kila msanii, niko vizuri either ni wa kike au wa kiume. Kwa hiyo mimi sinaga hizo kabisa. Mtu akinikunjia nikunjie tu yeye, lakini mimi au nitaomba hiyo kolabo, ukinikatalia sawa, si umekataa.
Huwa unamkumbushaga mkikaa watu unamwambia ulinikunjaga kipindi fulani.
Nani?
Si huyu sasa ambaye alikukunjia.
Ya wapi? Mimi sijasema, sijataja jina jamani.
Lakini tuliona wote juzi kati hapa.
Na nani?
Uliza uwaga unamkumbushia.
Hapana, wewe unamaanisha nani? Kwa sababu huyo nani?
Kwani ni nani?
Tunachanganyikiwa hapa.
Kwani ni nani?
Naona kama tunaongea Kichina na Kiswahili. Hapana, mimi si nasema ni huko nyuma, lakini sijataja jina. Vitu vinatokea hivyo, mimi siwezi kujitia unyonge kwa sababu ya kitu kama hicho. Ni changamoto tu za kazi. Inawezekana hata mimi labda ningekuwa kwenye position labda wewe msanii alafu msanii mwingine mdogo ananiomba, labda naona bado anahitaji kujitafuta, labda naweza nikasema ngoja nimpe kidogo muda, ajitafute kidogo, alafu akijipata tunaweza tukafanya. Kwa hiyo ni challenge za kawaida tu, sio yani vitu vizito.
Sasa nilikuwa na kwa Nandy usiku wa kuamkia leo. Ningetamani kujua connection yenu you guys ikoje, lakini pia kuna kazi labda inakuja between you guys.
Inshallah. Inshallah kama ipo itakuwepo, itakuja, lakini kama haipo labda tutatengeneza, lakini labda kama haijaandikiwa kuwepo labda haitatokea. Lakini siku zote tunapenda, yani mimi napenda kuendelea kufanya kazi na watu, na pia inakusaidia kufungua audience nyingine ambayo labda wewe pengine ilikuwa ikufuatilii. You understand? Kwa hiyo fan base yako inazidi kutanuka. Kwa hiyo ikitokea it's a blessing, isipotokea haikuandikiwa labda. Yeah.
Tuambie about this song. Kwa sababu naamini kuna ngoma nyingi zimetoka hapa nyuma na kuna moja ya ngoma ambayo wakati nafika hapa naimba, huyu jamaa ananiambia sisi ni wale ambao tumebarikiwa na Mungu na vitu kama hivi, na ni ngoma ambayo mtu ambaye maybe anapitia kwenye challenge fulani lazima utakuta anaimba na vitu kama hivyo. Tell me a little bit kuhusiana na hii song, uliandika ukiwa kwenye situation gani au idea ilikuwaje?
Unajua wakati tunafanya hii nyimbo studio, nilitaka kufanya kitu tofauti kidogo, na ilianzia kuanzia kwenye beat. Mi napenda kufanya vitu ambavyo watu wengi labda wanaogopa kufanya au hawafanyi, sababu kuimba kwenye beat ya drill sio kitu rahisi. Naona watu wanaweza wakachukulia easy, lakini it's not easy. Lakini pia concept ya nyimbo ambayo tulichagua, mi nilitaka zaidi iwe nyimbo ambayo itaishi zaidi. Unajua the whole point pia ya kufanya hii kazi, tupate riski, tupate unajua kuconnect na watu, lakini pia point yangu kubwa ambayo inanifulfill ni kuweza kuacha alama kwenye maisha ya mtu. Hata siku nimeacha mziki au nimemaliza, Mtu anaweza akakumbuka akasema okay, lakini kuna nyimbo fulani ambao kuna msanii fulani aliimba, mimi ilinipitisha au ilinifanya nikamwamini Mungu, ilinipitisha, kuna wakati mgumu nilipitia na vitu kama hivyo. Yani hizo ndo alama ambazo yani mimi mwenyewe I feel fulfilled ikitokea kitu kama hicho. Kwa hiyo that was the point, na hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nawaza, na pia ilikuwa ni kushare vitu ambavyo pia na mimi ama how I feel, unajua, kwa sababu hata mimi nimetoka mbali, kuna vitu ambavyo labda sijawahi kuviongelea kwenye medias au kwenye nini, kwamba nimeshawahi kupitia vikanifanya hivi, vikanifanya nilie, kwa sababu I'm human. Kuna vitu ambavyo nilipitia vimenifanya nikajisikia vibaya, nikajisikia ku give up muziki au unajua vitu kama hivyo. At my lowest point nishawahi kufika at those points, lakini siwezi nikawa kila siku naviongelea kwenye social media. Kila mtu anapitia at some point, lakini where do we meet? Like which point ambacho ni common kwetu sisi? We meet kwenye muziki, and that's where I get to share hata my story, na maybe I can inspire someone asikate tamaa, tuendelee kusonga mbele na vitu kama hivyo. Mungu yupo sababu anatusaidia kila siku, na kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye maisha yetu unakuta kwa akili yetu you cannot make sense of them, naelewa. Kwa hiyo ni kwamba akili yako tu kwamba hapa nilitoboaje, you can't make sense. Kwa ndo hiyo point ndo ambayo tunasema kwamba sisi ni wale ambapo Mungu hajatuacha, ametusaidia, ametupigania, vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, that's great. That's really great. Nimependa kitu ambacho umekizungumzia, lakini pia kwa haraka haraka mtu anaweza kusema ile nyimbo imebeba yale ambayo labda uliyapitia. Tukianza kwenye story ya video imeanza vizuri sana. Kwa mtu aliuliza hiki ambacho Sara amekiigiza au ndo labda alikipitia na vitu kama hivyo kwenye experience labda.
Hapana, no, that's not my real story. Mi mwenyewe I have a different story. Lakini nafikiri hiyo ilikuwa ni katika pia ku represent sanaa yangu kwa mtindo tofauti ambao sijawahi kufanya. Mi sijawahi kuonekana nikiigiza, lakini hiyo pia imeonyesha watu wengine kwamba I'm quite versatile, naweza kuigiza. Kwa hiyo nafikiri that's not exactly my story. It's not my story. Lakini nafikiri kwa sababu ya jinsi nilivyoicheza kuna watu wamepata ujumbe kupitia hiyo story. Yeah.
Sawa, kuna zile stories za kwenye mitandao kuwa Phina amekuja kuziba ile gap ya Vanessa Mdee. Yes, bado zipo sana. Nadhani hata juzi niliona kwenye comments nyingi zilikuwa zinasema Sarafina amekuja kuziba ile gap ya Vanessa na nini. Iko hivyo.
Mimi nafikiri zishaisha. Okay. Anyway.
Bado wanamuona yule Vanessa maybe in you.
Yeah, in a positive way, I would like to, yani it's a compliment for me. Lakini kwa watu ambao wanachukulia kama vita, sio vita. Sio vita kabisa. Lakini pia it's a good thing kwa sababu Vanessa amefanya vizuri. So kuwa compared ama kuwa yani reference yako ni mtu ambaye amefanya vizuri, yeah, I think it's not a bad thing. Yeah. Kwa pia lakini sidhani katika hayo yote wajue, wakumbuke kwamba sisi ni watu wawili tofauti na kila mtu ana njia yake. Yeah.
Kuna picha moja wa Mbeya waliichukua wakaekea kiduara wakasema hapa Phina amevaa kigodoro. Uoga anavaa vigodoro.
Na hilo pia halijaisha. Jamani jamani.
Wanakuandama mama.
Basi sio mbaya kama wanaendelea kunifuatilia, wanataka kumjua msanii wao. Anyways, mi sijawahi kuvaa kigodoro na kuna watu wanauliza kama nishawahi kufanya surgery. Mi sijawahi kufanya surgery wala sijawahi kuvaa kigodoro. Kwanza hata kigodoro walivyoanza kunisakizia ile ndo nikawa najiuliza kigodoro ni nini? Ndo nikaanza kufuatilia, okay, kumbe ndo hivi, kumbe ndo hivi. Lakini nafikiri ni maumbile yangu tu. Me, I'm actually happy and proud of how Mungu ameniumba. I work out for my health na to tone up my body and I think I look fine. So yeah, hilo swala mimi nafikiri kuna watu ambao wana mock sana. Sometimes watu wengine wana body shame. It's really, yani mimi nawaonea tu huruma kwa sababu sasa what do you want me to do? Sababu mimi nimesharidhika na jinsi ingekuwa shida kama ningekuwa sijaridhika, naona ni tatizo. Lakini mimi naona I am perfect the way Mungu ameniumba, I'm perfect. Kwa hiyo yani hizo kelele za chura tu.
Kelele za chura hazimtishi.
Tishi mwewe.
Okay, sawa. Tumepiga story nyingi sana. Neno la kumalizia kwa mashabiki zako, lakini pia kuhusiana na track mpya, lakini pia kama kuna plani zozote za EP album hapo mbele.
Niwashukuru tu fans wangu, mashabiki zangu kwa support, kwa sababu unajua wamekuwa support system yangu muda mrefu.
Na mpaka sasa hivi tunafanya vizuri ni kwa sababu yao. Unajua unaweza ukatoa kazi kali na nini, lakini wasipo support unakuwa unafanya tu kazi bure. So nilitoa kazi nyingi nyingi kidogo hapo zilifuatana, toa Dosa Lale wakapokea ikafanya vizuri, nikatoa Sisi ni Wale ikafanya vizuri zaidi, nikatoa Manu nimefeature Jay Melody ikafanya vizuri pia. Nimetoa sasa hivi Wawili, nyimbo ya mapenzi na inapatikana katika YouTube channel yangu kama Phina pale, na pia ni iko kwenye digital platform zote, so unaweza ukaenda wakaifuatilia kule. Keep showing me support. Kama you have criticism weka pale, lakini criticism za kazi sio waze oh Sarafina mbavu zako zimechomoka. Sasa hivyo mimi siwezi kuvifanyia kazi vitu ambavyo naweza kuvifanyia kazi. So mimi naona ni niko fresh tu. Sasa oh hivyo vitu vingine unaniambia, ila ukiniambia Sarafina hapa labda jaribu aina fulani ya muziki, labda fanya hivi, au mimi nimependa hii, labda ongeza kitu fulani kwenye kazi, hapo tutaelewana. Lakini vitu vingine vyote sijui mwili wangu umekaaje, sijui makali yangu yamekaaje, naona kama unaongea Kichina.
Huwa zinakukata hizo comment.
Hizo comments hapana. Mimi naonaga tu wananipigia kelele, wanajazia page tu hapo. Yani kama vile kama uelewi, just pita tu kama unaaga maiti. What is wrong with you? Yeah, you don't gotta say anything.